Habari wapendwa watazamaji wa Jamii Plus TV. Leo tunakwenda safari moja ya kipekee sana, mbali kabisa kaskazini mwa dunia, kwenye barafu na mawingu ya Alaska. Hapa katika eneo la mbali liitwalo Gakona, kunasimama kitu kinachoitwa HAARP. Huenda umewahi kusikia neno hili, labda likiambatana na hadithi za ajabu za udhibiti wa hali ya hewa au hata mawazo ya nguvu zisizo za kawaida. Lakini leo sisi kama Jamii Plus TV tutafunua ukweli. Tutaingia ndani ya maisha halisi ya HAARP kujua ni nini hasa kinachofanyika pale na kwa nini linachukua nafasi kubwa katika mjadala wa kisayansi na hata kwenye mitandao ya kijamii. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Hasa tuelewe, jina HAARP lina maana yake ya kiufundi, High Frequency Active Auroral Research Program. Kituo hiki kimejengwa kwa lengo kuu moja la kuelewa eneo muhimu sana la anga yetu ya juu ambalo tunalijua kama ionosphere. Ionosphere, wapendwa watazamaji, ni kama bahari kubwa ya chembechembe zenye chaji ambazo ziko juu sana angani. Zile mionzi hatari kutoka jua inapopata anga la dunia huibadilisha sehemu hii kuwa eneo lenye nishati nyingi. Na kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu chembechembe hizi zenye chaji ndizo zinazoathiri moja kwa moja mawimbi ya redio tunayotumia kwa kila kitu: mawasiliano yetu ya simu, GPS tunayotumia kwenye magari na simu zetu, na hata mawasiliano ya kijeshi. Kwa hiyo, ili teknolojia zetu ziwe bora zaidi, tunahitaji kuelewa vizuri ionosphere. Na hapa ndipo HAARP inapoingia. Kituo hiki kina vifaa vya ajabu sana, vifaa ambavyo vinafanana na mamia hata maelfu ya antena kubwa za redio, zote zikiwa zimeelekezwa juu angani. Vifaa hivi vinavyoitwa Ionospheric Research Instrument au IRI vinaweza kutoa mawimbi ya redio yenye nguvu sana na kwa masafa maalum. Mawimbi haya yanapopita na kuingia kwenye ionosphere, yanagusa hizo chembechembe zenye chaji. Kama vile unavyotupa jiwe kwenye maji na kuona mawimbi yanavyoenea, ndivyo HAARP inavyosababisha mawimbi madogo kwenye ionosphere. Wanasayansi hapa hupima na kuchambua haya mabadiliko ili kujifunza jinsi jua linavyoathiri anga letu, jinsi uga wa sumaku wa dunia unavyofanya kazi na jinsi michakato hii inavyoweza kuathiri maisha yetu. Utafiti huu unasaidia sana kuboresha mawasiliano, kusaidia meli na ndege kujua wanakoenda na kuelewa mazingira ya anga la juu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, HAARP pia imejikuta katika kimbunga cha hadithi za kutisha. Kuna ambao wanasema kuwa HAARP inaweza kudhibiti hali ya hewa, kusababisha matetemeko ya ardhi au hata kuathiri akili za watu. Unapoona picha za HAARP kwenye mtandao, mara nyingi huambatana na picha za anga lenye mawingu makali au ardhi inayopasuka. Hii imewafanya watu wengi kuamini kuwa ni kifaa hatari. Hata hivyo, wanasayansi wamekuwa wazi sana. Haya yote ni hadithi za kutunga. Kwa nini? Kwanza, ingawa HAARP hutumia nguvu nyingi za redio, ni nishati ndogo sana ikilinganishwa na nguvu za asili za dunia kama umeme au tetemeko la ardhi. Pili, mawimbi ya redio haya yanapiga tu ionosphere ambayo iko juu sana angani, mbali na anga ya chini ambako hali ya hewa hutokea. Kwa hiyo, haiwezi kuathiri hali ya hewa wala kusababisha matetemeko. Tangu mwaka 2015, kituo hiki kimewezeshwa na Chuo Kikuu cha Alaska Fairbanks kikiendeleza kazi yake ya kisayansi kwa uwazi.
Kwa hiyo, wapendwa watazamaji wa Jamii Plus TV, tunapoimaliza safari yetu ya leo kuelekea Alaska na HAARP, tunatumaini tumeweka wazi ukweli nyuma ya hadithi. HAARP si chombo cha kuhatarisha dunia, bali ni daraja ya kisayansi linalotusaidia kuelewa vizuri zaidi anga la juu na jinsi linavyoingiliana na dunia yetu. Ni sehemu ya jitihada zetu kubwa za binadamu za kutafuta maarifa na kuboresha maisha yetu kupitia sayansi. Asanteni sana kwa kutazama kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ikiwa umejifunza kitu kipya. Tutumie maoni yako hapa chini. Je, wewe uliwahi kusikia kuhusu HAARP kabla ya leo? Na ni nini hasa ulikuwa ukifikiri? Tunapenda kusikia kutoka kwenu. Mpaka wakati mwingine, kwa mengi zaidi kutoka Jamii Plus TV, endeleeni kuwa na afya njema na kutafuta maarifa. Kwa heri.